Alexander TV for professional update.
Hey, au, yeah. Hey, Mola kasha blessing iwe kama Seranto kwenye gemu, yeye niko furwa golio Toto kashalamba salisio sugario kameshindwa vumilia kanifolo. Hey, kananita ka kananita. Hey, yeah, kananita. Hey, kananita. Yeah, kananita. Kananita. Hey, kananita. Hey, kananita. Nigape shikamo na misi na garo mbaya nagapaga mambo gameni vilile mbaya kamenaza chambo machezo yake ya chumbani kananifika ko lelelelelele lelelelele.
Mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, kwa siku ya leo tutapiga story na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa. Of course huyu hapa ni kiongozi wa wasanii hapa nyumbani, anafahamika kwa jina la Yeye Mardin, Mr. Amwichoe, au sio bana? Tuko na picha ni behind the camera, tutapiga story na Yeye Mardin. Mambo vipi?
Niko safi boss.
Uko freshi?
Kama kawa.
Misha imekaa.
Dua dua mzee.
Aisee, hongera sana kwa Wayahudi. Nimeona kazi ya Wayahudi. Ile connection ilianzaje?
Wayahudi ilianza kama niseme ni kwamba ni connection ambayo nilipigiwa simu na manager wa kundi la Wayahudi yupo USA, akanipigia kuna nataka unifanyie kazi ya mimi kama manager, so kuna watu ambao nataka ufanye nao kazi kwa ajili ya nyimbo ya kundi. Nikasema poa, haina noma. Nikaa niko tayari kusubiri hiyo ngoma. Wakaja kunipigia simu mara ya mwisho kwamba kuna wasanii ambao washawapata wao wa kufanya nao nyimbo ambayo walifanya uchaguzi, wakaangalia wasanii ambao wanajikuta ambao wamejisikia wao wakifanya hiyo nyimbo itakuwa nyimbo kubwa.
Aha, waliselect wenyewe.
Waliselect wenyewe wale ambao wasanii wanaowapenda wao. Yes. Kwa hiyo nikajikuta nimepigiwa simu, njoo tukutane, tukakutana, nikakuta pale kuna Folo, kuna Emoda, kuna Eric Tokos.
Yeah.
Akasema hao ndo wasanii ambao sisi kama Wayahudi tunawakubali sana.
Yeah.
Na tumewafanyia uchunguzi kwa sababu kuna wasanii wengi ambao tulikuwa tunawapigia kura kura kura, lakini ikakuja kujikuta wamebaki watu wane. Kwa hiyo nyie finalist ikabidi nyie mtufanyie nyimbo ambayo sisi tutaenjoy nayo sisi kama Wayahudi.
Finalist.
Nikasema basi poa, haina noma, kwa sababu wewe ndio kiongozi.
Oh yeah.
Kila kitu tutakupatia wewe na kuposti nyimbo hiyo yote itakuwa ni juu yako wewe. Nikasema boss, haina noma.
Yeah.
Yes, ikafika stage, ikafika time tukaenda studio, tukakubaliana na management yao. Kila mtu akapata chake, tukaenda ku studio, tukaenda ku recording, nyimbo ikatoka. Yeah, na mpaka sasa hivi nyimbo ipo YouTube kwenye account yangu mimi inaitwa Wayahudi.
Yeah, man.
Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, poa poa. Kwanza vipi taarifa za shemeji Ashanti? Siku nyingi sana simuoni.
Umuoni wapi?
Ah, simuoni kitaani.
Yupo.
Yupo?
Yupo vizuri, japokuwa sijui taarifa zake, lakini nahisi atakuwa yupo vizuri kwa sababu light angekuwa yupo vibaya watu wangejua, kwa sababu ni mtu ambaye anajua, hawezi kosa kujulikana kwamba yupo vibaya yupo vizuri, kwa sababu yupo sasa watu wamekaa kimya kwa sababu ina maana yupo vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Anakuambia uko vizuri kabisa.
So ananiambia huenda yupo vizuri kwa sababu watu hapo kimya. Later ingekuwa hayupo sawa, najua gumzo zingesema au niseme status zingesema kwamba Ashanti anaumwa, lakini naona kila mtu anatulia na analizika kutokana na nini wanavyomjua yupo sawa.
Yeah.
Yeah.
Anakuambia mambo yako vizuri kabisa.
So yeye ananiambia mzee, ananiambiaje?
So yeah. Kwa akwambii.
No, mimi siongei naye sasa, ananiambiaje na kazi siongei naye.
Yeah. Oh yeah. Zile kucha zishatoka, maana alikuwa amechora kule ameandika Yemadi. Kwenye zile kucha zake zile.
Da, mimi sijui kabisa, maana ni muda kidogo sio nani naye, siwezi kujua kama ndo zishatoka ama bado zipo, sijui.
Kwa shida nini? Kwa nini msiwasiliane?
Kutokuwasiliana kuna sababu nyingi mzee, unajua mazingira nini. Ule ni ujauzito sawa, na ni mwanamke ambaye ana mambo mengi na mimi pia na mambo mengi.
Yeah.
Na pia niliwahi kuzungumza kwamba kuna ujauzito umesemekana ni wangu, lakini haijatajwa rasmi kwamba ni ya kwangu. So baada ya kuangalia angalia moja mbili tatu nini
Yeah. Lakini si alikwambia kwamba ni wa kwako.
Yes, aliniambia.
Alikwambia.
Ndio.
Yeah, okay. Sasa maelezo mengine ni.
Maelezo hawezi kukosa. Naweza kumwambia mtu bana mimi nina njaa, sawa, lakini nikikwambia utakula nini? Sijisikii kula, hiyo inawezekana. Kwa hiyo anaweza kaniambia ni ujauzito wangu, lakini ikatokea nani ile discussion ikatokea akaja kusema kwamba kuna moja mbili tatu inaendelea, lakini ujauzito ni wako, lakini kuna moja mbili tatu. So kama hivyo ndio na chanzo mimi kusema kwamba siwasiliani naye.
Oh yeah.
Zile moja mbili tatu ambazo zimetokea baada ya kusema yeye ni mjamzito juu yangu mimi, au niseme na ujauzito wangu, ile moja mbili tatu ambayo imetokea nyuma ya hapo ndio imefanya mimi siongee naye.
Kwa kuna 1 2 3 ambayo ishatokea.
Yawezekana ipo ni hivyo ya.
Yaani mlikaa chini mkazungumza 1 2 3 ndio ikatokea, ni 1 2 3 tu.
Yeah.
Oh, yeah. Kwani ilikuwaje hiyo? Tusije tukaacha watu njapanda.
Ni kwamba mimi kama nilivyowaambia watu kwamba ujauzito watu wanasema kwamba sijui dalili zinaonyesha kwamba ujauzito ni wa YEYE Mardin.
Yeah.
Of course ujauzito ndio ni YEYE Mardin, lakini kuna zile moja mbili tatu ambazo nimezisema mimi. Mwanamke unajua ana sababu zake, tamaa, haja za mwili, haja za macho, haja za moyo. Kwa hiyo zinampelekea mtu kuamua maamuzi ambayo sometimes yako tofauti na ukweli. Na maana unapindisha ukweli kupitia nini? Kile unachokiona.
Sorry kidogo, lakini hiyo hapo nataka kumaanisha kwamba labda ujauzito sio wa kwako, lakini ametamani chochote kutoka kwako.
Ujauzito ni wangu mimi.
Ni wewe. Hadharani.
Kama unajuaga mtu anaitwa ni yeye. Ni yeye, na maana unapokuwa umeenda sema tu ukimuuliza yeye ni yeye, kwa sababu ukimuuliza hata yeye pia aliwahi kusema ni yeye. Huyu ni mwenye ujauzito ni nani? Mardin, yeye ni yeye. Kwa sababu hakika ulikuwepo, vigezo vilionyesha, na hata mimi pia na udhibitisho, kwa sababu hata kwenye simu yangu kuna udhibitisho mwingi sana wa kusema kwamba mimba ni yangu, lakini
Yeah. Kwa haina haja ya kuumiza kichwa. Yaani tusiumie kichwa.
kichwa lazima kiumie, kwa sababu kuna of course ambazo zimetokea, kwa sababu niseme kuna wanasemaga nini?
Mardin. I say.
Kuna tofauti kidogo ambao upo. Mimba ni ya kwangu ndio, sawa? Kwa sababu uhakika upo, lakini kuna baba mzazi, kuna baba mlezi.
Na wewe una uhakika ni ya kwako.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Kwa hiyo kushatokea baba mlezi huko.
Baba mlezi yupo ndio.
Nani?
Nani? Sasa
I say hapa udaku babu. I say kuna mtu amejitwika nini?
no, sio hivyo, sio akajitwika. Unajua katika maisha bana, mambo mengi tunapitia ni kama historia na ni kumbukumbu. So mtu anaweza kuwa ni mtoto akakosa malezi au akakosa mtu wa kumuelimisha, akajifanya anajua, kumbe hajui. Kwa sababu kuna watu ambao watu wanaishi kwenye wapo takriban mbili.
Oh yeah.
Kwa mtu anaweza kuwa anajiona anajua, sawa, anaongea sana, anajifanya anajua, lakini kumbe anachoongea ni utopolo.
Oh yeah.
Kuna mtu mwingine haongei sana, lakini anapokuwa ametamka neno hili inakuwa ni big point.
Mmoja anaongea point.
So yes, kwa hiyo watu wanatofautiana. So niseme kwamba muda ambao mimi nataka maisha kwamba niseme huyu mwanamke au niseme kwenye kaya nani, kwenye mada ya ujauzito, sawa, ni kwamba baba mlezi yupo ndio. Sawa, baba mlezi yupo, na mimi kitu ambacho mimi kimenifanya mimi niseme hiyo kwa sababu mwanamke alinitafuta, sawa, kanitafuta mwenyewe, kama ilivyokuja kufikia mpaka stage watu wanaona kwenye my interview, mwanamke kanitafuta, bwana, mimi na ujauzito wako nini na nini, nikasema poa, haina noma, ujauzito mimi sijakataa, lakini inapofika hatua ya mwisho ndo nitajua ni wa kwangu kweli au sio wa kwangu, na kama ukiwa wangu basi fresh.
I say nimependa.
Lakini ujauzito mwanamke alisisitiza kwamba ni wa kwangu na ushahidi upo, ijapokuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeenda tofauti kutokana na mazingira ambayo mtu mwenyewe anaweza akajitakia kutokana na anavyojisikia yeye mwenyewe, lakini uhakika upo, kwa sababu mimi nikihakikisha ule ujauzito sasa hivi una miezi kadhaa ambayo mimi naijua mimi. Kwa hiyo mimi ningekuwa sio baba kijacho, siwezi kujua miezi ya mimba ambayo sio ya kwangu, lakini miezi ya mimba inahesabika, na mimi pia nikihesabu huyo anazaa wakati fulani, Mungu anapokuwa amejalia uwepo wa Mungu, yani niseme uwepo wa nguvu za Mungu kiwepo, anazaa kipindi fulani.
Baba Kijacho yeye. Yeah. Ni neema.
Nisingekuwa baba wa mtu nisingejua miezi kama hiyo. Kwa hiyo niseme kwamba uhakika wa mimba upo kwangu kutokana na vigezo ambavyo mimi navijua mimi mwenyewe na
Yaani umeshadadisi ukagundua kweli ni wa kwako.
yes. Kwa hiyo vikao vimefanyika 1 2 3, ijapokuwa kama nilivyokuambia kuna 1 2 3 kama zile cross zimefanyika, lakini uhakika wa mimba upo, ila baba mlezi yupo.
Ndivyo sivyo?
Alafu leo nina bahati fulani hivi.
Yeah.
Lakini tofauti na hicho, kwanza labda before aliwahi kukupitua akasema da, bwana baba Kijacho twenzetu kwenye vipimo. Ishawahi kutokea hiyo?
No. Kwa sababu ukiangalia kama nilivyokuambia kuna baba mlezi. Nikisema baba mlezi na maana kwenye kipimo ameenda na mtu mwingine.
Hapo.
So mimi nimekuwa baba mzazi kwa sababu ukiangalia ujauzito, kuna huo ujauzito una matatizo cha kwanza. Mwanamke ana ujauzito ndio. Kwanza naweza nikatoa kwanza kabla ya yote niseme kwanza ushauri kwa wanawake wanapokuwa wanafika kwenye stage ya kupendana na wanaume. Unaweza kuwa ni mtoto au mtu mzima, lakini angalia mazingira ya kupendana. Inapokuwa imetokea hatua kama hiyo, tambua ukweli unaishi milele. Ukweli unamfanya mtu aishi milele au unaponya mtu milele. Ijapokuwa uongo unaponya moja kwa moja, lakini ukweli unaishi daima na unakuwa ni mtu ambao upo huru siku zote.
Yeah.
Kwa hiyo mwanamke alinitafuta mimi akaniambia ukweli, bwana, mimi na ujauzito wako. Nikasema poa, mimi sijakataa ujauzito. Nilienda Mwanza kufanya video ya Kalemie, nina uhakika wa mimba. Hiyo mimba imeanza takriban ina miezi kama kadhaa mwaka jana. Nina huo nani hiyo story mimi ninazo, lakini yes, nilikuwa nimekaa kimya.
Yaani una taarifa zako.
Kwa hiyo zilikuja ku trendi mwaka huu mwezi wa kwanza, sio mwezi wa pili, lakini taarifa za huo ujauzito ulianza toka mwaka jana. Nilikaa kimya, nikasikiliza, nikamwambia poa poa. Sasa kinachosumbua ni kwamba mwanamke kabla, yani baada ya mimi sawa, alikutana na mwanaume mwingine.
Oh yeah.
Sasa huyo mwanaume ujauzito alijikuta ujauzito dalili za ujauzito zimeanza kuonyesha wakati yupo na mwanaume mwingine. Lakini kabla,
Kumbe janja alikuwa ashamaliza huko.
yeah, inaweza kawa ni hivyo.
Alexander TV for professional update.